Mheshimiwa Rais, kwa nafasi ya kipekee nikupongeze kwa ushindi mzito uliopata jana. Niwapongeze wapiga kura wa mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, jina langu naitwa Hadija Ali Said, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nafasi ya kipekee Mheshimiwa Rais, niseme mwongeaji aliyopita amegusa kero za Dar es Salaam kwa upana wake. Ameongelea mradi wa barabara, ameongelea umeme, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi ya kipekee naomba niongelee swala la malezi. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wa kimkakati na kitovu cha uchumi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini swala la malezi limekuwa la changamoto sana. Waongeaji waliopita wa mikoa mbalimbali wameongea kwa nafasi ya kipekee, lakini naomba nilisisitize swala la ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Kwa hakika jambo hili mkoa wa Dar es Salaam linapitia katika changamoto kubwa sana. Naomba Mheshimiwa Rais kwa nafasi ya kipekee uongee na viongozi wa dini na viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali kuitolea hukumu iliyo kali ya tendo hili. Mheshimiwa Rais, hawa watu sisi tunaishi nao na sisi ni viongozi wa mkoa, lakini kuna viongozi wa kata, kuna viongozi wa matawi. Jumuiya ya wazazi ina katibu wa malezi, elimu, mazingira na uchumi. Chama na serikali ikifanya kazi kwa kushirikiana, Wizara ya Ustawi wa Jamii na Maendeleo ya Jamii ikiwatumia viongozi hawa wa makatibu wa matawi, kata na mkoa, kwa hakika tutaweza kulitatua swala hili. Mheshimiwa Rais, sisi ni wazazi na mimi ni kiongozi wa wazazi. Inasikitisha sana kuona vijana wetu wananyanyaswa na sisi mmomonyoko wa maadili tunautazama na hawa watu tunaishi nao katika mitaa yetu. Kwa nafasi ya kipekee Mheshimiwa Rais, niliona hili niliongee kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni kipana, kina jumuiya na jumuiya zenyewe ni jumuiya ya wazazi, ili tutekeleze kazi ya kuiongoza na kupata ushindi wa kishindo 2024 2025, lazima kwa njia moja ama nyingine tutatue kero za wananchi wetu waliokuwa chini. Mheshimiwa Rais, la mwisho naomba, najua Chama cha Mapinduzi kina mkakati wa uwezeshwaji wa uongozi wa viongozi wote waliochaguliwa. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu, nia yetu ni moja, 2024 2025 kupata ushindi wa kishindo. Hatuwezi kwenda kushinda kama hatutaishi vyema na raia wetu ambao ndio wametupa dhamana ya kuiongoza Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, niseme sisi tunaenda kuishi kule, na 2024 2025 wanaoenda kupiga kura sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni raia wa Tanzania wanaoenda kuchagua kiongozi ambaye naamini na nina hakika Chama cha Mapinduzi kitakuteua wewe Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke shupavu, kuongoza jahazi hili. Naomba niwaombe na nitoe rai na wito, twende tukawekeze kwa viongozi wetu, wawe viongozi wenye maadili, wawe viongozi watakaoenda kuishi na raia hawa, ili kesho na kesho kutwa katika 2024 2025 hatutatumia nguvu nyingi kwa sababu tumeishi nao vyema. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa mwana.
Tunawashukuru Dar es Salaam, asanteni sana. Mara ni nafasi yenu ya kuzungumza na Kilimanjaro mjitayarishe.
CCM oye! Kwa majina naitwa Mr. Patrick Chandi Malwa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara.